Kocha wao Hamdi Miloud. Bana, napata ripoti kwamba Young Africans wako kwenye hatua za kumtafuta kocha mpya. Wanasema mwishoni mwa msimu huenda wakaachana na kocha Hamdi Miloud, kwa maana kwamba wanataka watengeneze timu strong na kocha mwenye experience zaidi katika michuano ya kimataifa, kocha mwenye uwezo wa kulimudu soka la Afrika, kwa maana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans wamekasirishwa na msimu huu namna ambavyo walishindwa kufika katika hatua nzuri zaidi, wakiishia hatua makundi, huku wenzao watani wao wekundu wa Msimbazi Simba wakifika hatua ya fainali, na huko wakiwa na matumaini makubwa, matumaini kibwena kwamba huenda wakachukua hata ubingwa wenyewe. Kwa hiyo Yanga ameingiwa mchecheto, wanaona kwamba kocha walionayo kwa sasa pengine hawatoshi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Hivyo taarifa zinazofikia ni kwamba Yanga wako katika hatua za kutafuta kocha mkuu. Kocha huyo ni nani wanaomtafuta? Nitakujuza pale endapo kwenye friji langu utapata jina la kocha huyo, lakini bwana Hamdi Miloud he is no longer, wazungu wanasema Kizulu wanasemaje? Maana he is no longer
It's no longer. Akekho.
Agaeko mafi shughuli, Kiarabu anasema khalas, shughuli hamna.
Imekwisha. Phelile lapho.
Pelile ipelile
Iphelile. Umsebenzi uphelile.
Msebezi pelile, kazi imeisha.
Uphelile. Ya kazi imeisha.
Kwa hiyo bwana wanasema wanataka kuachana naye. Hivi kwa namna ambavyo unamtazama wewe kwa uchache sana, Hamdi Miloud kocha huyu wa Young Africans, unadhani hawezi alimudu soka la Afrika? Sababu Yanga wanataka kutafuta kocha mpya mapema zaidi msimu unaokuja, wanaboresha kikosi wakiwa na kocha mwingine.
Kwa ujumla naweza nikasema kocha alikuwa na wakati mgumu, na sasa hivi Yanga, hizi klabu kama Yanga, Simba zimeshafika katika hatua kubwa sana ambazo zinahitaji mtu ambaye anaweza hususan akaushika ule mhimili, kwa sababu vilabu hivi sio rahisi sana. Nakumbuka wakati Fadlu anakuja, niliwaambia watu wa Simba, niliwaambia Watanzania kwamba kwa namna moja au nyingine Fadlu anaweza, kwa sababu amepita katika mikono ya makocha wakubwa kama kina Ernst Middendorp, amepita pia kina Oscar de Souls pamoja na John Bakba.
Yeah.
Sasa ukiangalia unakuta kwamba aliweza kujifunza vingi na alipita katika mikono mingi, na uwezo wa yeye kuwepo huko Morocco na vitu kama hivyo kuliweza kumfungua zaidi. Na yeye kumbuka kwamba na katika mchezo wa soka alikuwepo na alicheza nje ya hapa Afrika Kusini.
Yeah.
Ni mtu ambaye amekuwa na uwezo kiasi fulani. Kwa hiyo nilikuwa na imani kwamba anaweza akafanya jambo fulani, lakini kwa huyu kocha kwa ujumla naweza nikasema kwamba si kana kwamba soka ya Afrika inaweza kawa labda ni ngumu, lakini wanasema kiatu ambacho alikiacha pale Nasreddine Nabi bado kingali kinakosa mtu wa kuweza kukiweka pale.
Kimewashinda kama kiatu ambacho alikivaa Mayele mpaka leo akijapata mtu, na ndivyo ambavyo pia kiatu ambacho alikiacha Nabi bado hakijavaliwa, lakini Gamondi alivaa kidogo.
Na hakika hakijapaliwa na Gamondi alivaa kwa sababu unajua Gamondi pia ana ile history kidogo, alishagusa hizi timu kadhaa. Unajua kuwepo hapa pia katika timu kama Mamelodi Sundowns, unaona Masandawana minyuano pezulu. Wakisema minyuano pezulu maana vidole juu.
Yala
Katika lugha ya Kisutu au Tswana wanasema minywana.
mfano mwana.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba yeye aliweza kidogo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu anafahamu. Nakumbuka hata ule mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns, jinsi ambacho kitu alichokifanya na kocha Gamondi, nikagundua kwamba soka inafanywa na mambo mengi, na hili ndio jambo hata pia najua Fadlu Davids alilifanya katika mchezo wa Simba Sports, ni kwamba kila kocha unatakiwa uwe na urafiki, uwe na ukaribu na makocha wenzako wa timu husika, wa ligi husika, ili waweze kukumegea mbili tatu.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba mahusiano, wepesi wa wewe kuwepo na network kubwa kunamsaidia kocha. Kwa hiyo sasa, kwa huyu kocha ambaye yuko katika timu ya Yanga, yawezekana network yake si kubwa sana. Kwa hivyo nakumbuka wakati ule Gamondi alipokuwa hapa, meeting yake ilikuwa nzito ile usiku wa kuelekea mtanange wa Masandawana, walikuwepo pale wakina Gavin Hunt, walikuwepo makocha wale ambao wazito wa hapa ambao waliweza kuambia kwamba bana, pale natakiwa ucheze katika mfumo huu na huu na huu, Mamelodi wako vizuri hapa na kuna sehemu ukiwabana itakuwa hivi.
Ala. Yes.
Kila kocha ambaye anafundisha timu moja au nyingine katika ligi anaelezea ni kwa nini aliweza kuwabana minywana Pezulu.
So data.
Kwa kifupi ni kwamba network pia works. Yaani ukocha ni sawasawa na music, lazima uwe na unafanya featuring wanasema.
Ndio.
Japokuwa zingine zinakuwa ni za siri Sana. Kwa sasa kocha lazima katika mikoba yako usiishiwe marafiki, usiishiwe wale wanasema analisti wa kutosha.
Ndio.
Kuna wakati inatakiwa sio tu yule katika timu yako umtumie, lakini pia katika timu nyingine kunakuwa kuna analyzer mzuri zaidi kuliko kwa uwezo fulani, basi katika network yako wanaweza kukusaidia zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba hilo ni la msingi sana na ndilo hasa Yanga wanaliangalia, ila tu najua lazima watatoboka, kwa sababu sasa hivi makocha wengi wanafikiria kufika katika ligi za Tanzania, lakini wengineo wenye uwezo mkubwa sana, tunazungumzia kama wakina Pito au wakina Rulani Mokwena, makocha wengine ambao wana majina makubwa kwa hapa Afrika Kusini au Afrika kwa ujumla, wana gharama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nina hakika kabisa lazima Yanga wawe tayari kutoboka mifuko, na kama wako wanahitaji kweli warejee katika reli ile pale SGR, ni lazima warudi na watafute benchi lililoshiba na lililo imara kweli kweli, la sivyo itakuwa tena ndio vile, kwa sababu pressure inapokuja kuwa kubwa ni pale adui hasimu, sio adui, tunasema hasimu wako, mtani wako anapofanya vizuri, alafu wewe unaishia kuwa na unalegalega, inaleta
Kwa mafanikio ya Simba na wachanganya
kiasi kikubwa. Ndio maana unaona hata sasa hivi wanatumia nafasi kubwa, nimeona katika michuano wanaoshiriki huko Muungano, wanataka angalau wabebe lile.
Muungano.
Sasa
Na jana Almanusra
kingine ambacho kitatokea ni hivi, ikiwezekana kama Yanga atabeba hata ni kombe la Muungano, lakini Simba akashindwa kulibeba hili kombe, watashangilia vibaya sana, yaani mradi wamenyanyua ndoo.
lolote Yanga atakuwa na shangwe. Jana Almanusra Zimamoto alikuwa balaa pale, ikaenda kwenye matuta. Abtaibu Bisheri mara baada ya kufanya makosa akaja akasawazisha makosa akaokoa penalti zake mbili, maisha yakaendelea.
Na ni mtoto ambaye mimi pia nilikuwa namuona yeye pamoja na golikipa mwingine Komeni, ni watoto ambao ukiwaweka vizuri na tukawaandaa wanaweza wakaja wakafanya mambo mazuri zaidi mbeleni.
Sawa bana, haya mengine tutazungumza baadaye, lakini kwa dakika moja, wakati ukizungumzia makocha hapa kwamba Yanga watafanya mabadiliko ya kocha na benchi lake la ufundi kuelekea msimu mkubwa wa michuano ya kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa Afrika. Hapa Afrika Kusini jana imepita Durban, hapa pia Johannesburg. Stori kubwa ni Fadlu Davids kwamba wanamuhitaji Fadlu Davids arudi kwenye maskani yake, kwa maana nyumbani hapa, vilabu vikubwa kweli kweli. Hii inamaanisha kwamba Simba wana kazi kubwa kumzuia pia Fadlu Davids.
Hilo ndo hasa nililitamka hata siku ya jana katika mazungumzo na mmoja kati ya waandishi wenzetu, niliwaambia kwamba timu ya kwanza kabisa kutuma pongezi, kongole na kutuma hiyo anasema tahadhari au tafadhali, chukua hadhari kubwa, ilikuwa ni Orlando Pirates. Orlando Pirates walimwambia Fadlu Davids, kumbuka hawa Berkane ndio walitutoa sisi katika fainali kwa njia ya penalty. Uwe makini sana na hao Berkane, lakini all the best, we wish you all the best, welcome back home. Hiyo maana yake kwa sababu ukiangalia Jose Riveiro walionaye hivi sasa, inasemekana kwamba naye wameona waachane naye, japokuwa wanaelekea katika mtanange Jumamosi ijayo dhidi ya Kaizer Chiefs Amakhosi Amahle. Itakuwa ni mechi ambayo labda kocha huyu akawa ndio anaelekea kupunga mkono wa bye bye. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba katika benchi la ufundi la timu ya Orlando Pirates tayari moja kati ya majina au katika watu ambao wangeweza kusahihisha makosa yao ni Fadlu Davids. Nasema kusahihisha kwa nini? Kwa sababu baada ya Fadlu Davids kuondoka Pietermaritzburg, of course mwanzo alikwenda vizuri. Pietermaritzburg walibakia pointi 4 tu kidogo wangeshiriki Confederation wakati huo, lakini baadaye bahati mbaya naye akaja hakufanya vizuri sana katika mechi zaidi ya 15, alishinda mechi moja, wakaamua kumpa mkono wa bye bye, lakini kwa sababu Orlando Pirates wanamfahamu na kuna kocha Middendorp ambaye wanamfahamu, alishapita pale, alikuwa pia Kaizer Chiefs.
Kaenda Singida juzi juzi hapa hajakaa sana akaondoka.
Sasa yule nafikiri baadaye wale Orlando akamleta Fadlu pale akawa kocha msaidizi. Baada ya pale kocha mkuu alipoondoka, Fadlu Davids akawa interim coach, coach wa muda.
Yes.
Baada ya kuendesha klabu kwa muda fulani, wakasema bwana, tunaomba tukuletee kocha mkuu. Akasema hapana, mimi niko tayari kuwa kocha mkuu, naweza. Orlando akasema hapana, ikawa bado mdogo.
Bado mdogo.
Akaona basi ngoja niungane na mwenzangu Joe kule, akapandisha kule na alichofanya naam, akaenda Raja Casablanca.
Akadaraja eh?
Baada ya hapo sasa alichokifanya ni kwamba yeye akarudi Afrika Kusini, hakukaa sana na Durban City, ndio Simba walipoweza kumchukua. Sasa anatengeneza katika kizungu wanasema prove them wrong, kwamba
And he proved them wrong. Lazima kidogo huo vita vita shule
Kwa hiyo akawa yeye sasa na ndio maana hata ile juzi furaha aliyokuwa nayo ni kubwa, na alikifanya hiki kitu ndani ya jiji ambalo yeye anafahamika na alifanya kazi hapo Pietermaritzburg na Durban, yote wako ndani ya jimbo la KwaZulu Natal.
sana. Amefanya kazi.
Hapa kuna majimbo ni serikali ya majimbo na ni takriban kilomita 75 kutoka pale Durban ambako ule mtanange ulichezwa pale na hapo Pietermaritzburg.
Ndio.
Kwa hiyo huwa ni miji ya karibu na mechi nyingi sana zilikuwa mara nyingine zikicheza Harry Gwala hapo Pietermaritzburg, lakini zingine zikichezewa Durban, eThekwini, Egagasini, kwa sababu kama ulivyoweza kuona mashabiki wa Durban wanajitoa sana, hata kama timu sio ya kwao au vitu kama hivyo, na ndio maana hata ligi hiyo fainali imepelekwa Durban, sehemu ambayo watu wengi wanapenda, kwa sababu mbali na yale maeneo ya fukwe zile, ule uchangamfu wa watu wa pale na vitu kama hivyo unaleta amsha amsha kubwa ya soka katika rai.
Debe. Ya. Debe ya. Ya. Ladha. Amsha kubwa. Ndio.
Kwa hiyo Fadlu Davids na mashaka, na nilishasema jana nikasema Simba kama kuna mkataba ambao wanatakiwa wakae vizuri ni huo, la kama kuna sehemu wazungu wanasema clause, kajifungu fulani ambako yeye iwapo alikuwa na nafasi, akipata nafasi anaweza kuondoka, na mashaka kwamba itabidi waanze kuangalia na wenyewe.
Waanze kujazia noti, maana waanze kujazia nyama, maana anything can happen. Na hapo tu kabla ya